Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kumbe ile nyumba ambayo Mbosso aliposti kwenye mitandao ya kijamii tukasema yes, Mbosso amefika sasa. Hatimaye ameitolea ufafanuzi wa kina zaidi. By the way, watu wengi tulifahamu ya kwamba ni nyumba ambayo Mbosso amefanikiwa kuijenga, lakini kwa kile ambacho amekiongea yeye mwenyewe basi inathibitisha wazi ya kwamba ni nyumba ambayo amepanga. Mbosso ameongea mengi sana na HAS_BILLION ikabidi pia niyasogeze kama yalivyo ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea. Wakati tunaelekea moja kwa moja kwenda kusikiliza hii exclusive interview ambayo ni ya Mbosso pamoja na sisi, basi naomba tufanye kazi moja tu. Kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, wacha kufanya, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kinakuja pia alama kikengele, kibonyeza mara moja tu, then HB HAS_BILLION. I'm coming to you with the full story like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nimenunua, kuna sehemu niliyoandika hiyo. Nimetoa shukrani kwa mashabiki zangu kwa kunisupport na kuambia kwamba sasa hivi nina kwangu ambapo nikitoka nikimaliza mambo yangu naenda kupumzika. Kwa nini watu wanapenda kuyajaza jaza mambo? Yaani mtu kwa sababu umeona jambo limejitokeza na unataka ulidandie ondoke nalo. Tuwe makini na wanaume zetu hawa. Pengine sio wenzetu.
Okay.
Haiwezekani mtoto wa kiume unashadadia tu jambo unalidakia alafu umenyoa kipara.
Kwani wewe haukutoa taarifa kwamba ule mjengo ni wa kwako?
Hivi umeelewa caption yangu na picha niliyopost?
Labda uwaeleze ulimaanisha nini?
Nimewashukuru kwanza mashabiki wangu kwa sababu mimi ni mwingi wa kushukuru. Imani yangu ya dini yangu inaniambia ninaposhukuru nitapata vingi zaidi. Nikishukuru nitapata nyingi zaidi. Ndio maana nilianza kuwashukuru mashabiki wangu kwa kunisupport kuanzia nilipotoka mpaka nilipofika. Maana yake awali sikuwa na sehemu kama hiyo ya kujistiri. Nilikuwa na sehemu ya kupumzika, lakini sikufikia hatua ya kupata hicho. Wao ndo wamenifanya nifikie pale. Wao ndo wamenifanya sasa hivi na mimi nipate sehemu ya kujihifadhi. Jumba nimenunua, kuna sehemu niliyoandika hiyo. Nimetoa shukrani kwa mashabiki zangu kwa kunisupport na kuambia kwamba sasa hivi nina kwangu ambapo nikitoka nikimaliza mambo yangu naenda kupumzika. Kwa nini watu wanapenda kuyajaza jaza mambo? Yaani mtu kwa sababu umeona jambo limejitokeza na unataka ulidandie ondoke nalo. Tuwe makini na wanaume zetu hawa. Pengine sio wenzetu.
Okay.
Haiwezekani mtoto wa kiume unashadadia tu jambo unalidakia alafu umenyoa kipara.
Kwani wewe haukutoa taarifa kwamba ule mjengo ni wa kwako?
Hivi umeelewa caption yangu na picha niliyopost?
Labda uwaeleze ulimaanisha nini?
Nimewashukuru kwanza mashabiki wangu kwa sababu mimi ni mwingi wa kushukuru. Imani yangu ya dini yangu inaniambia ninaposhukuru nitapata vingi zaidi. Nikishukuru nitapata nyingi zaidi. Ndio maana nilianza kuwashukuru mashabiki wangu kwa kunisupport kuanzia nilipotoka mpaka nilipofika. Maana yake awali sikuwa na sehemu kama hiyo ya kujistiri. Nilikuwa na sehemu ya kupumzika, lakini sikufikia hatua ya kupata hicho. Wao ndo wamenifanya nifikie pale. Wao ndo wamenifanya sasa hivi na mimi nipate.
E bwana, hicho ndo kitu pekee ambacho Mbosso amekizungumzia kwa undani zaidi, na HAS_BILLION nilivyo kipata ningesema mimi ni nani nisikusogezee kama kilivyo pia kupitia hapa ndani ya HBTV. Wacha kufanya, nadhani huenda ni mara yako ya kwanza kabisa kututembelea ndani ya HBTV. Of course mimi natamani sana hakikishe kuwa nakusogezea story nyingi sana ambazo zinakuwa zinatokea Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. So wewe cha kufanya, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ya HBTV, hakikisha umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza pale unapokuwa umesubscribe and bill HAS_BILLION. Naungana na wewe kile inapoitwa leo kuanzia muda na wakati kama huu kwa habari nyingine ambayo inakuja. HB, tukutane hapo baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.